Yes bana, karibu mwana michezo, tuzungumze football kupitia Cawabe Media. Niko na shabiki na mwanachama wa Simba Muaya Msomi. Kaka, uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vyema vyema vile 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 kabisa. Na
Sawa, tuanzie hapa. Dabi mbili ndani ya wiki moja tunaishuhudia pale visiwani Zanzibar leo tarehe 29, lakini tarehe 3 pia iko nyingine pale Meja Jenerali Isamuhyo, bila shaka utakuwepo. Tuanzie hapa. Kuna yale ambayo yanazungumzwa kwamba huenda katika hii michezo miwili mmoja akaamua angalau kupaki basi, angalau labda apate sare au ama itoke hata kwa penalty, lakini hatutumia nguvu kubwa kama ambavyo nguvu itatumika kwenye mchezo wa dabi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Nyie mkiwemo ama ni kelele tu hizi ambazo watu wanazungumza nje?
Unajua ukitaka football ambayo inaendelea sasa hivi kwenye nchi yetu ya Tanzania, nadhani mpira mzuri ndio jifunze Simba. Yaani ukitaka mpira mzuri ambao watu wanauangalia na wanaenjoy, njoo angalie vijana walioko Simba. Hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikakaa inaenda kukutana na Simba isijipange mara nne, mara tatu, mara mbili. Huwezi kwenda kumvamia Simba bila kujipanga zaidi. Ila sisi timu yoyote tunaiona kama timu ambayo ina ushindani, tunakutana nayo jinsi inavyokuja, kwa sababu tushajiandaa kuhimili vishindo vya aina yoyote. Kwa hiyo sasa kama linaongeleka la kwamba kuna mmoja hapo itapaki vibasi, itapaki nini, Simba haiwezi kapakia timu yoyote iliyoko Tanzania basi, ila tutacheza mpira kama mpira ambao umezoeleka kwa upande wa Simba.
Ni kwamba mmemisa kupata matokeo dhidi ya Yanga.
Hiyo ni kweli. Unajua hii ni football. Tunapoongelea mpira turudi kwenye ukweli ambao unahitajika. Simba tuna hamu sana mechi zote hizi ambazo zote ni dabi, kwa sababu zinakutanisha miamba ambayo inasumbua kwenye NBC, inasumbua kwenye nchi yetu. Hii ikiwa ya kwanza inakuwa ya pili, lakini wana Simba wengi hatujapata matokeo ambayo ni mazuri kwa kipindi cha miaka kama 4, naweza nikakwambia hivyo. Pia juzi kati ambao tulikuwa Zanzibar, kama leo tutakavyokuwa tuko Zanzibar saa 2 tunaenda kukichapa na mtani wetu. Mwanzoni Zanzibar pale pale tulifanywa vitu ndivyo sivyo, ambayo ilikuwa ni moja kwa moja tunaenda kufuta machozi yetu na kusahau yaliyokuwa yamepita. Tuliwahi kudhulumiwa wazi wazi kabisa, na tukarudi tukastahimili kilichotokea Zanzibar kwamba tulidhulumiwa na kuonewa na watu wengi wakaona, mpaka refari aliyochezesha yule mchezo akawa amefungiwa. Lakini point hawakutupa, tukaondoka 1-1 ambayo ilikuwa ni draw. Lakini tukirudi nyuma sasa hivi hatuhitaji kudhulumiwa tena. Ina maana ilikitokea lililotokea Zanzibar tena, I say itakuwa inasababisha mipira ya Tanzania kuwa mibovu.
Pengine kwenye hicho ambacho kilitokea kwa upande wa marefa Kenya bwana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nishawahi kuwashauri na niliwahi kuambia kama tunaongelea kwenye vyombo tunaangalia changamoto ambazo zinatokea kwenye ligi yetu. Huu mpira ni wa furaha. Mpira unajumuisha watu wengi sana. Wewe unaweza kuona ni Simba na Yanga, lakini ni Tanzania nzima. Kwa sababu kwenye Tanzania nzima kuna Simba na Yanga. Hivi ni vilabu baba, ni vilabu mama. Kwa hiyo sasa inavyotokea refari yoyote anayetokea Tanzania, hujua atakuwa na Simba, atakuwa na Yanga. Sasa akishindwa kutulia kufanya kazi yake ambayo imemweka katikati, ni lazima makosa yatakuwa ni mengi. Ili kuyaondoa makosa, sio kutoa watu Kenya, kutoa watu Zanzibar, kutoa watu wapi. Tunabidi tutulie, tuwalipe vizuri ambao wanakuja kuchezesha hizi dabi, ili wasiwe na njaa njaa. Maana unaweza ukakuta unakuja kuchezesha dabi unaifananisha na mtu yoyote ambaye anakuwa yani anachezesha Kagera Sugar labda na Mtibwa. Hivi ni vilabu vina nafasi zake, lakini sio kama Simba na Yanga. Kwa hiyo tunavyokutanisha hizi timu mbili, Simba na Yanga, ni lazima waamuzi watoke nje kwa kulinda nini? Kulinda furaha.
Furaha ya Tanzania.
Furaha ya Tanzania. Kwa sababu mpira ndio wenye furaha ambao watu wengi wanasimama. Leo inachezwa Zanzibar, lakini Dar es Salaam itasimama, nani hapa Tanga kutasimama, Morogoro kutasimama, Arusha kutasimama, Moshi kutasimama, sehemu zote zitasimama kwa ajili ya kuangalia mechi ambayo itakuwa inachezwa saa 2:15. Ni kwa nini? Ni kwa ajili ya ukubwa na uzuri uliopo wa hiyo dabi.
Kwa hiyo tunavyorudi kwamba kwa nini ametoka Kenya? Ametoka Kenya kulinda hizi vurugu ambazo zinakuwa zinajitokeza kupitia nini? Wachezeshaji wa mpira wanakuwa na Simba na Yanga.
Kwa hiyo ni sahihi moja kwa moja, kwa maana 100% refali kutoka nje. Sio kwamba tunaudogosha sasa mpira wetu.
Hapana, ni sahihi zaidi ya sahihi. Kwa sababu niliwahi kuambia kuna nchi nyingine sasa hivi dabi hazichezeki kwa ajili ya vurugu zinazokuwa zinajitokeza, lakini kutokana na nini? Na mashabiki wenyewe ambao wana udabi ndani yake. Wanagawana pointi moja moja, dabi haichezwi kwa sababu zinakuwa zinaleta effect kubwa kwenye nchi hizo. Wanapigana mashabiki wakati wanakaa sehemu moja, wanapanda madaradara hayo hayo, wamepanga nyumba hizo hizo, unaona. Lakini kwa sababu sisi tunailinda amani na tunahitaji amani ya mpira, ni lazima watu wawe na discipline sana zinapokutana Simba na Yanga, na anayekuja kusimama kati ni lazima awe na weledi wa hali ya juu, asiangalie status yake ya kwamba anaipenda Yanga au anaipenda Simba, atulie kwamba amekuja kuchezesha mpira ambao Watanzania wengi wanatakiwa wapate furaha, aidha Yanga au Simba. Naam.
Watu wanajiuliza leo Simba ikitokea labda akalikosa kombe, maana Young Africans anapo katika mashindano mengi ambayo kombe liko mbele yake huwa analibeba. Watu wanaondoka na notion, leo ikitokea Simba kalikosa kombe, mtaziweka wapi sura zenu?
Ndiapo inabidi ujifunze mpira. Football ina vitu vitatu. Ina kushinda, kushindwa na kudraw. Ikitokea usizungumze Simba kakosa, zungumza hata Yanga akiwa amekosa. Mimi sitegemei kwamba naenda kukosa.
Pengine watu
Yaani mimi ninavyoenda kwenye mpira naenda kushinda. Kukosa ni kitu kingine. Muda mwingine nakoseshwa. So umeona nimetoka kukoseshwa juzi hapa. Kwa hiyo na yenyewe unaweza ukakaa kwamba sura yangu nitaiweka wapi wakati nitaona kwamba imetokea vitu vya ajabu ajabu.
kwamba kuna watu wanachukuaga matokeo yenu.
Watu wanaweza kukunyima furaha na ukakubaliana na kunyimwa furaha na watu fulani, lakini jamii ikawa imeona kwamba umeonewa. Kwa hiyo uweze ukaenda kuficha sura yako wakati unaona ulionewa. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni kwamba Simba leo tunaenda kushinda, kwa sababu mimi nataka niwaambie wana Simba wote popote walipo duniani kote, sio Tanzania tu. Sisi tunaenda kama underdog kwenye mechi hizi hapa. Kwa nini tunaenda kama underdog? Tumefungwa sana na Yanga. Huu ni uteja ambao unakuwa unaendelea kwenye nchi hii. Ukisema kwamba hatuna furaha tukija kukutana na Yanga na anachukua point zote na sisi tukiwepo, inaumiza sana. Kwa sisi mashabiki inatuumiza sana. Hata kwenye mtaa inakuwa inakuumiza. Kwa hiyo nadhani tumesajili vijana kwa ajili ya kufuta haya machozi ambayo yanakuwa yanatoka. Sawa? Ukiangalia mawinga tulionao, ukaangalia mafadi tulionao, beki zetu tulizonazo, magolikipa tuliowasajili wote ni wazuri. Tuna benchi la ufundi bora, tuna kocha bora. Tukishindwa ina maana wachezaji wenyewe wanabidi watueleze. Hapa tutamfuata nani?
Imekuwaje?
Imekuwaje? Wanabidi wachezaji watueleze.
Kama watu wanasemaga michezo yenu mnacheza sana nje ya uwanja.
Hapana, hii nje ya uwanja ni kingi, hapana. Quality ukiwa na quality mbovu ya wachezaji, ni lazima hata matokeo yako yatakuwa mabovu. Mimi nadhani sasa hivi Simba tuna quality ya wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kukofu kitu chochote. Nadhani hata Yanga alikuwa anajua huenda Simba ataisusia hii mechi, kwa sababu nishasikia anasema tutawakimbia, tutafanyaje, tutajivunja, tutafanyaje. Wakati sisi tushawaambia wenyewe mechi wakiachia ya Azam wakapigwa na Azam. Na sisi huenda kama ni zambi tunaenda kuipata hii zambi, na sisi Mlandege anaenda kutupiga.
Mkutane Isamuhyo.
Lakini kwamba walivyotoka tu
Kwamba wakamtoa Azam wakaona
wakamtoa Azam, tukawaambia dakika mbili na sisi tunaenda kukutana nao tena. Zinakuwa dabi ambao yani hazijawahi kushuhudiwa.
sio kwamba hamjalipanga, limetokea bahati mbaya hii.
Uwezo ukasema Simba inatokea bahati mbaya.
Au nyinyi mlitamani kweli?
Simba tulishakwambia sasa hivi tunayekutana naye ni lazima ale dozi. Sasa wewe unaniambiaje kwamba yani imetokea bahati mbaya?
Kwa hiyo Mwaya unanihakikishia leo Yanga anakufa?
Kawaida nakufa.
Au ndio yale tuseme kuna matokeo matatu?
Yaani sio kusema mechi hii tu. Hata mechi inayofuata nakufa.
Yanga anapoteza zote mbili.
Unajua tunacheza leo ni tarehe 29. Tunakuwa na siku 4. Tunakutana tena. Na yenyewe anakufa. Kwanza pale ni jeshini unajua. Watoboa vitambaa waliozoea Zanzibar kutoboa vitambaa hawapo unajua. Jeshi pale kuna rada unajua. Inakusearch vyovyote vile ukiingia na mguu mmoja na yani wanakuona tu. Kwa hiyo unaweza ukafanya uuni pale. Na ujue sasa sisi pale jeshini ni nyumbani unajua.
Yanga atakubali kweli mfunge hivi?
Sisi tumezaliwa kambini Simba. Elewa kwamba Simba tumezaliwa kambini, na kambini hatuwezi kusumbuliwa na mtu.
Kama akasema ule uwanja sio yeye.
Alikaa mwenye nani?
Afisa habari wa Yanga.
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Wanakuambia mfamaji hakosi kutapatapa. Mfamaji hakosi kutapatapa. Ule uwanja hawezi kukimbilia kwenda kuchezea pale.
Sema wao wamefurahi mbona kabisa.
Nakwambiaje, hawezi kufurahi kwenda kuchezea pale jeshini. Wanafurahi sehemu ambao wanaweza kafika natoboa vitambaa, natoboa nini, matundu kibao. Ndio maana sisi tulitoka hapa tukaenda zetu wapi? Sisi mwanzo tulikuwa nani Azam.
Azam Complex.
Tulikuwa Azam.
Waka
Kelele zikaa nyingi bwana, sisi na sisi Azam nene hapo. Tukaja KMC.
au wapo.
KMC wanashinda sana, Azam sisi tunanyanyaswa. Wakaja hapa. Waliokuja hapa tukaona sio tufuatafuata. Twende jeshini nyumbani tukozaliwa sisi wenyewe huko. Tumetumbukia jeshini, wako wapi? Sasa wamebaki KMC hapo.
Wapo KMC.
Sasa sisi sehemu yoyote football tunaweza tukaliweka chini na likachezwa. Ndio maana unaona sisi Simba tuna ubora mkubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Juzi waliongea sana kwenye mitandao. Social nawaambia na nyinyi waandishi wa habari, nawaomba sana mwe mnaangalia bwana. Wanakuambia Simba kashuka viwango, yuko chini na Yanga kapanda kwa kasi. Nikajiuliza kapanda kwa kasi kwa sababu kampita Simba? Ya yuko nafasi ya 6 au ya 5 na sisi tuko nafasi ya 13 huko 10 na ngapi? Tunapokuja kufuatilia link tunamkuta bado yuko nyuma yetu. Sasa kapanda wapi?
Au kwamba alikokuwa katoka kaka.
Alipokuwa kaenda wapi? Kwa sababu inabidi nikute umepanda juu. Sehemu pekee ambayo unaweza ukaniambia, na hili nataka niliweke wazi, naomba na lenyewe liende. Sisi tunaenda kwenye michezo yote tukiwa underdog. Hiyo siwafichi kwamba sisi ni nani, hapana. Na hatuwezi tukaingia kwamba tunatamba. Sisi mechi zote hizi tunabidi tuzishinde. Kwa sababu gani? Yanga ametushinda kipindi hiki sana, hawajatupa furaha. Wanatupa maumivu.
Wafunga sana.
Wametufunga sana. Na kama ujanja ujanja wanautumia, basi naweza kukuambia walikuwa wamefanyaje? Wamefuzu. Lakini next time hawana lao. Mpira yani tunaanza leo.
Mnaanzia leo sasa.
Mpira utachezwa. Nadhani kila hata aliyoshuhudia Zanzibar, dabi ya kwanza ya Zanzibar ile ambayo uliambiwa tulizungumzia, kama kuangalia mpira, boli lilichezwa na watu wakaona kweli Simba kaonewa.
Sahihi. Kwa hiyo nataka niambie Muaya kwamba sasa tutarajie kesho kuiona tukienda kuipokea Simba either ni airport ama bandarini wakirudi na kombe lao la Muungano. Tutarajie hayo.
Yaani nakwambia sisi mechi yoyote tunaokutana nao tunaenda kushinda. Kwa hiyo nategemea na Yanga tunaenda kupata ushindi mzuri. Unajua ni kujiandaa.
Kuna kombe leo.
Ni kujiandaa. Pale unajua sio kusema ukipata draw unarudi nyumbani mpaka apatikane mshindi.
Mpaka penalty zinapigwa.
Sasa tukishaingia kwenye hatua ya penalty tutamwachia Mungu kwamba lolote linaweza likawa.
Nataka mmalizie 90.
Sisi tunabidi tumalize kabla ya hizo penalty ambao wanaziwaza. Kwa sababu nimesikia hata mtu wao anakuambia tutawatoa hadi kwenye matuta. Sio mechi wameicheza kaona tunatolewa kwenye matuta. Kwa hiyo hivi vitu inabidi uvisikilize na vile vile uinamishe kichwa chini umshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naamini hii mechi tutaimaliza mapema kabla ya dakika hizo 90 ambao watu wanawaza kwamba tunaenda kwenye matuta, watatoa kwenye matuta.
Shukrani sana.
Nakushukuruni sana.